Shida yangu ni kuhusu shamba.
Ehe.
Wakati nilipokuja hapo ulininenea ati usijaribu nao watu ambaye mlinunua nayo shamba, ukicheza nao watakuua. Nayo ukaniambia subiri tu nitakuombea. Ukaniombea na maji, ukaniambia nimwage huko nyumbani. Nilipomwaga ukakuja ukaniosha hapa kwa madhabahu. Hapo ndio mambo yangu ikaanza kufunguka.
Nilikufanyia feet washing.
Yes, hata hiyo ulinifanyia.
Ehe.
Nilikuwa na pressure kila mara, ulikuwa unaniamsha, pressure yako iko juu, pressure yako iko juu. Saa hii simezi dawa ya pressure, iliisha.
Pressure iliisha.
Iliisha.
Unaniambia shamba ulinyang'anywa.
Shamba nilinyang'anywa.
Uliletwa hapa kwa prayer line.
Ililetwa pale.
Ulikuwa umekaa pale nyuma.
Kanisa bado ilikuwa kidogo.
Okay. Nikakuamsha.
Ukaniamsha.
Ehe.
Ukaniambia usijaribu kucheza na watu ambaye mlinunua nayo shamba. Ukicheza nayo utamalizwa venye bwanaka aliuliwa.
Na baada ya hapo nikakuambia itarudishwa.
Ukaniambia itarudishiwa.
Walikurudishia?
Sasa yaani wamenirudishia.
Wamekurudishia. Patieni Yesu makofi. Amen. Amerudishiwa. Ehe.
Sasa by next week Friday nitaenda kuchukua title deed.
By next week Friday. Yesu anaweza. Kwa hivyo ushuhuda zako ni mbili. Moja, ulikuwa unameza dawa za pressure.
Ndio.
Umepona?
Nimepona, simezi dawa.
Au mezi dawa tena?
Simezi dawa.
Nilikufanyia feet washing.
Ulinifanyia feet washing.
Baada ya feet washing ndio hiyo shida sasa unabii katimia kabisa. Hii ni maajabu. Umepona pressure, au mezi dawa tena.
Nimepona. Simezi dawa tena.
Shamba umerudishiwa.
Shamba nimerudishiwa.
Unabii ule nilikupatia utarudishiwa shamba, umerudishiwa.
Nimerudishiwa shamba.
Utaambiaje watu ambaye maybe kwa mfano mtu ako nyumbani pale ako na pressure, kwa maana hizi ni ushuhuda mbili, pressure, kung'ang'anywa shamba, umepona au mezi dawa tena. Utaambiaje yule anakuwatch?
Wale na wananiwatch.
Ehe.
Ukiamini Mungu anatenda.
Kiamini Mungu anatenda.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amen.